Nadhani tukisema huu ni wakati na nizamu ya Kings Music pamoja na Konde Gang, nadhani inaweza kaa naeleweka moja kwa moja. Hii imekuwa ni wiki yao kwa sasa, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa wiki, wameonyesha utofauti wa namna ya hali ya juu kabisa. Hivi utajisikiaje pale ambapo mkuu wa nchi ama watu wakubwa ndani ya nchi wanakuwa ni sehemu ya kufurahia mafanikio yenu, lakini pia vile vile wanakuwa ni sehemu ya ninyi kupiga hatua kubwa zaidi ya kimaendeleo na mafanikio yenu kwa zaidi ya pale ambapo mlizania. Nadhani moja kwa moja inakuwa ni siku ama ni wakati wa furaha kwa kila mmoja. Hakuna ambaye hatamani kazi zake zifike mbali, hakuna ambaye anafanya kitu kwa ajili yake mwenyewe, hamna. Lakini pia hakuna mtu yoyote ambaye hafurahii anapoona kazi anayoifanya inapokelewa vema na inakuwa na mchango mkubwa kwa jamii, lakini pia inakuwa na nafasi kubwa zaidi kwenye kukuza na kuendeleza kile anachokifanya. Kiukweli, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameshindwa kukielewa ama kukigundua ni kwamba pindi unapofuatiliwa na watu wengi sana, haimaanishi kwamba unafanya vitu vya ajabu sana ama unafanya vitu vya kijinga sana. Maana miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanaamini ni kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ama asilimia kubwa ya watu wengi wa Afrika Mashariki basi wanafuatilia mambo ya kijinga. La hasha. Hii imekuwa tofauti sana kwa upande wa Kings Music pamoja na Konde Music Worldwide. Wameamua kutusurprise na kuja na bonge moja la vitu ambavyo vimeenda kuwapa heshima ndani ya mipaka ya Tanzania. Ni jambo gani hilo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Nikukumbushe tu kwamba leo ni siku ambayo tumepokea video za nyimbo mbili tofauti. Moja ikiwa ni video ya nyimbo ya Harmonize ambayo alishatoa audio yake siku kadhaa zilizopita. Hii nyimbo inaitwa Leave Me Alone. Ameachia video ambayo imedirectiwa na Director Ken, ambayo pia ni moja ya video ambazo zinaendelea kufanya vizuri mjini YouTube, lakini pia zimepokelewa kwa mapana zaidi, na ukizingatia Konde Gang FC hawana dogo. Pindi ambapo mwamba wao anaachia jambo, basi wanaenda moja kwa moja kumsupport na kuonyesha nguvu kupita kawaida. Imeenda na imeendelea kusapotiwa na watu wengi kadha wa kadha, na imekuwa ni furaha kwa upande wao kwa sababu ni kitu ambacho wanajivunia, na ukizingatia saizi tunafahamu kwamba Konde Gang FC wamebaki wachache kabisa katika kipindi hiki cha hivi karibuni, na hii ni kutokana na ukweli kwamba tayari baadhi ya wasanii wameshaondoka na hii iko wazi. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wamevifurahia katika hii video ni ubunifu, licha ya kuwa na changamoto tofauti tofauti za hapa na pale za upande wa videos, lakini pia maneno tofauti tofauti ambayo yameibuka katika video na mambo kadha wa kadha. Lakini kwenye upande wa Kings Music, na wao wameachia ngoma ambayo inamhusisha Abdu Kiba pamoja na K-Tuga, bonge moja la goma ambako ni goma moja matata kabisa lililoachiwa la Abdu Kiba pamoja na K-Tuga. Ni ngoma moja nzuri kabisa ambayo iliachiliwa kuanzia siku ya jana, lakini imeendelea kufanya vizuri sana leo mara baada ya video yake kutoka. Inaitwa Washa. Jana tulipata audio peke yake, lakini leo mapema tukapata na video ya Washa ikiwa ni bonge moja la ngoma. Of course ni nyimbo nzuri, miongoni mwa nyimbo nzuri za Abdu Kiba, ambayo hii sasa imeenda mbali zaidi, imeenda far kupita kawaida mpaka mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ni raia pia wa nchi ya Senegal, Pape Sakho, ambaye pia ndiye mchezaji kinara saizi kwenye hii ligi yetu kwa sasa. Ni wachezaji ambao wanatizamwa sana. Ukimtaja Sakho, ukimtaja Mayele, ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wanafanya vizuri sana ndani ya ligi yetu ya Tanzania. Sasa Sakho yeye ameshare video akiwa anauimba huo wimbo wa Abdu Kiba na huku akisema ni salute kabisa. So ameonyesha mapenzi yake makubwa kabisa kwenye hiyo ngoma ya Abdu Kiba ambayo amemshirikisha K-Tuga inayoitwa Washa, ambako Sakho yeye ameonekana kabisa anampigia salute Abdu Kiba kama nilivyokueleza na kumpongeza kwa ngoma hiyo, huku akisema ni kali na itaendelea kufanya vizuri.
kwa sasa. Yes, ni nyimbo ambayo imekuwa kali kweli kweli kwa sababu mbali na Sako pia kuna watu wengine tofauti tofauti ambao wameendelea kuishare na kuifurahia nyimbo hiyo. Na hii si mara ya kwanza kwa wachezaji wa Simba Sports Club ama wachezaji wa mpira kushare ama kushiriki katika nyimbo tofauti tofauti za wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani hizi tasnia za burudani zinavyokuwa na ushirikiano kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sambamba na hilo, pia upande wa WCB na wao wametangaza ujio wa jambo lao kubwa zaidi ambalo linaweza likawa kubwa kupita kawaida. Huenda lisiwe jambo la kupuuzwa, huenda lisiwe jambo pia la kuacha tu likapita hivi hivi, kwa sababu linaweza likaja na ukubwa wake. Huku pia CEO wa recording label hiyo ya Wasafi, Classic Baby, akisema huenda likawa ni jimbo, I mean, inaweza likawa ni jambo la kufungia mwaka wa 2022. Ni jambo gani hilo? Sasa hivi nitakuletea kwenye video ni kwa urefu na mapana kabisa mambo aliyozungumza Diamond Platnumz, alichokizungumza muhusika ambaye amezungumziwa humo ndani. Of course obvious, muhusika mkubwa ni Mbosso, na ni jambo kubwa kiasi gani ambalo linakuja. Jambo la msingi ni kuendelea kukaa sambamba na Hatua TV. Kwa sasa tuelekezee macho katika hizi project mbili ambazo zimeachiwa katika ardhi ya Tanzania kupitia recording label kubwa hizi mbili, Kings Music pamoja na Konde Music Worldwide. Kwenye upande wa Harmonize kumekuwa na sintofahamu kidogo kufuatia video yake, huku watu wengine wakisambaza kwamba amekopi idea ya mwanamuziki mmoja kutoka Rwanda, na huenda ikawa ni tuhuma inayomkumba kwa sababu anasema amekopi idea iliyopo kwenye video ya mwanamuziki huyo. Japo kwenye upande wa copyrights mimi naaminigi sana kwamba YouTube huwa wanakulaumu sana pale ambapo unaweza kuwa umepandisha video ambayo mtu mwingine aliishoot, lakini ukishoot kwa vitu vyako sometimes huwa hawaangalii sana, labda wewe uje uclaim ile content, na ndo kitu ambacho watu wengi walimtagi sana huyo msanii kutoka huko Rwanda, huku wakitaka labda claim na namna moja ama nyingine, lakini mpaka saizi hakuna chochote ambacho amekifanya huyo DJ na msanii wa huko Rwanda. Zaidi zaidi tu wamemuongezea popularity kwa nchini Tanzania, hata wale ambao walikuwa hawamfahamu sasa wameenda kumfahamu na kwenda kufuatilia kazi zake. Ni ishara njema, ni kitu kizuri kwa tasnia yetu, lakini sidhani kama ni vema sana kushadadia mambo kama haya. Of course director Kenny kafanya vizuri mle ndani, maana ndiye ambaye ameishoot hiyo video ambaye itende ya haki by the way, na ni kitu kizuri kabisa. Kings Music wao wenyewe pia wameendelea na ubunifu, lakini pia wameendelea na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza sauti, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia Bwana Ali Saleh Kiba amekifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia amefaulu ni kutengeneza sauti za uimbaji, kuimba live kwa wasanii wake, na ndio maana asilimia kubwa ya wasanii wa Kings Music ukiwaleta kwenye live performance, basi wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi, kwa sababu yeye amewekeza hiyo kitu, lakini yeye mwenyewe pia ni kiongozi mzuri, na ndio maana wanasema ukitaka mziki mzuri nenda Kings Music, kwa sababu ya uwezo wao wa kuperform better into live. Nini maoni yako? Acha comment hapo, twende sambamba. Hatua TV with you everywhere.